Hello, nimerudi tena. So mada yetu ya leo inarudi tena kwa upande wa wanawake, wanawake wenzangu. Jamani, naomba niwashauri kitu na mnisikilize kwa umakini sana. Mnisikilize kwa umakini sana. Sometimes tumekuwa tena pia tunawalaumu sana wanaume, lakini wakati mwingine tunapolaumu sana wanaume inabidi tuangalie pia na upande wa pili. Wanawake pia tuna mapungufu. Hilo naomba mlitambue na kulielewa. Hilo naomba mtambue na kulielewa jamani, wanawake. Unakuta mwanamke, mwanaume wako anakufanyia kila kitu kila ambacho unakihitaji, lakini mwanamke wewe ndo kwanza hata uridhiki wala huna shukurani. Sasa sijui unataka huyo labda huyo baba sijui akufanyie nini labda ili uridhike. Inakuwa sio heshima hata kidogo. Unajua? Unaambiwa yani bora hata ukose, yani ukose hata akili lakini uwe na heshima. Unaona? Kosa akili lakini uwe na heshima. Hakuna kitu bora kama heshima. Unapokuwa unamheshimu mwanaume wako, unakuwa mnyenyekevu kwa mwanaume wako. Sidhani kama anaweza akakufanyia vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu hata anapoenda kukufanyia vitu ambavyo sio huko nje, lazima ile nafsi itakuwa inamsuta nafsi yake, yani itamhukumu kwamba ninachomfanyia mpenzi wangu sio kitu kizuri. Kwa sababu kwanza akikumbuka unakuwa mnyenyekevu, unamheshimu, unamtreat kwa kila kitu. Sidhani kama mwanaume wako anaweza, yani kila anapotaka kufanya kitu kibaya juu yako, yani kuhusu wewe, hata kama hawezi kutamani, lakini unapokuwa sasa unadharau, ndo pale mwanaume anaanza kuzurura huku na huku, anaangalia kesho kuna Mwajuma, sijui kuna Asha, sijui kuna nani. Ndo inavyokuwa. Kama mlikuwa hamlijui hilo wanawake, jaribuni kubadilika, kuwaheshimu waume zenu, kuwa wanyenyekevu, kuwa na discipline kwa mwanaume wako. Tambua wajibu wako kama mwanamke, wewe simama kama mwanamke. Utaona kama mwanaume wako labda atakuwa ni mtu basi, kama atakuwa labda yeye sio wangu, atakuwa ndo tabia zake. Lakini unapokuwa na pia hata kama ndo tabia zake, wewe mwenyewe tu mwanamke, wewe peke yako ndo kumbadilisha mwanaume wako. Usifikiri atakuja mtu mwingine, labda akitoka pembeni wakuja mwingine atakuja kumbadilisha, ujue ndo tayari anamchukua mwanaume wako. Kaa ukilijua kabisa hilo na uliweke kichwani. Sababu wanaume wengi wengine tu wanahangaika hangaika hivyo, usifikiri labda ni kwamba wanapenda. Unakuta hajapata ile tulizo la moyo. Bado mwanaume unakuta, yani mwanaume akirudi nyumbani anaona kama vile kaja sijui, yani kaja jehanamu kabisa yani. Inakuwa haipendezi jamani. Wanawake naomba naombeni, nawaomba tu wanawake wenzangu, kwa sababu kumbuka tuna familia za kesho. Inakuwaje yani kama ikishakuwa maisha ndio hivyo, unakuta mapema sana. Na watoto kumbuka wanaangalia vitu kama hivyo, sijui watakuwa wanajifunza nini kutoka kwa mama. Itakuwaje unakuwa unawapa familia yako wakati mgumu, yani inakuwa haipendezi jamani. Wanawake tuwe tunawaheshimu basi wapenzi wetu, kwa sababu unapokuwa umheshimu akaja akakuta mtu ambaye ana discipline, mwanamke mwingine ambaye anajielewa na kujitambua na kujua thamani ya mwanaume wake, sidhani yani itakukosti sana. So utajitahidi na utajikuta yani kwamba ngoja labda nijaribu staili hii, ngoja labda nifanye mfano huu, labda atakuwa sawa mwanaume wangu. Lakini unakuta umeshachelewa tayari, mwenzako yule ambaye akasha ku overtake kwa sababu yeye ametumia mbinu nyingi na ubunifu wake. Unaona? Ndio maana nikajaribu kukwambia bora ukose akili lakini uwe na hekima. Hekima ni kitu kizuri sana. Yaani sijui niwaambieje. Maana wanawake wa sasa hivi sijui ndo mnasema digitali sijui. Yaani sielewi. Yaani mmebadilika wanawake, mmekuwa na tabia za ajabu. Hamna heshima. Unamjibu mwanaume wako unavyojisikia, akakwambia labda baby hivi na hivi, kuna kitu anakuuliza tu kwa uzuri tu na unyenyekevu, lakini wewe unamjibu unavyotaka, inakuwa haipendezi. Mwanamke kuwa basi, yani kuwa na discipline ili hata uwafundishe hata familia yako ya kesho. Unapokuwa unamjibu mwanaume wako vitu vya ajabu ambavyo havieleweki, maneno ya karaha, unamkera. Hata anapokuwa anaenda ofisini anashindwa kufanya kazi kwa utulivu, kwa sababu wewe unawaza vitu, unajua hakuna kitu bora kwanza kama amani. Kingine ambacho mlikuwa hamkijui, amani ni kitu bora sana. Unaona?
Yaani we mwenyewe tu nyumbani ukitoka kama kuna amani, utakuwa unafanya kazi zako kwa utulivu vizuri, na unajua nyumbani kwako ukirudi kuna amani ya kutosha. Lakini hamna amani, wewe unafikiri itakuwaje? Ndio unakuta mwanaume wako lazima apitie baa kama 5 kwa siku, kwa sababu ana stress nyumbani. Nyumba ya nini? Mimi mwenyewe siwezi, sipendi. Sipendi. Sintoweza kwa sababu mwenyewe napenda amani. Hakuna kitu bora kama amani na heshima. Basi, yani vitu kama hivyo jamani tu tunavizingatia. Kuna vitu vingi tu, kuna vitu ambavyo vinakera kwenye mahusiano. Inabidi yani tuwe makini sana, wanawake tuwe makini. Hilo pia ni changamoto kubwa sana. Yani ndio maana unakuta mwanamke leo sijui umemfumania, leo sijui kafanyeje. Inabidi wewe ujiulize kuna nini? Kwa nini mwanaume wangu amekuwa hivi? Jamani, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Wanawake wenzangu, naomba tubadilike. Tuiache hiyo tabia mara moja. Wanaume sio wote kama labda wengine wote labda wana tabia za ajabu ajabu kwamba labda ni malaya. No, sio malaya wote. Kuna wanaume tu wanajielewa, lakini wanawake tunashindwa tu kusimama kwenye nafasi zetu. Tujitahidi jamani, wanawake wenzangu, badilikeni, heshimuni waume zenu. Kwa sababu ulishaamua kuwa naye ukaacha wazazi wako, huyo huyo ndo atakuwa kama babako, ndo kila kitu kwako. Inabidi sasa, yani kama una mambo yako meusi, naomba uyaache, weka pembeni.